Yaani ukija kwenye pichi si tuko bora. Sema watoto muda wanatufanyaga michezo michafu. Lakini unaona mzunguko wa pili hapa umeanza leo tarehe 1 mwezi wa pili. Sasa huu HATUCHEKI na kima. Yaani kila mmoja tunakanyaga. Mtoto wa Mudi yani mtoto wa Mudi akiweka mguu tunaweka shoka, akiweka shoka tunaleta panga.
Kabisa.
Yaani mzunguko wa pili inaitwa lala salama. Ukizubaa tu unakuta mwali sio wako. Sasa hivi kila mtoto wa Mudi tunalala naye kila sekta. Sasa hii kesho mi kwenye ubanda na kunja nne. Nakwambia Tabora, naambia nidufurieni hao watu. Na mimi nitashangaa sana kama Tabora kesho atafungwa na ile kundi la wahuni. Hivi unamfunga bingwa wa nchi ambao Yanga, alafu uende ukafungwa na wale vibaka wale kaka. Yaani kesho nitaona watu ajabu kweli kweli.
Wanasema wanaenda kuwalipia kisasi wote waliogawa.
Kisasa cha wapi lile bwabwajaji?
Tunaenda kulipa sisi.
Ndio maana nimekuambia Tanzania hii hamna msemaji, yule mbwabwajaji yule ameame.
Wale tunawataka sisi.
Sasa kwa pila lile la papato papato la watoto wa Mudi. Alafu Tabora wanavyofanya mazoezi wanapiga majabali, wanapiga mazoezi kwenye majabali ya mawe. Eh bwana, hebu angalia ile mechi waliocheza dhidi ya kwetu sisi Tabora leo wakashinda ile mechi. Alafu angalia ile mechi waliocheza na wafunga madirisha Azam, unaona kabisa Tabora wako vizuri. Akina Makambo kula na wasubiri leo wanapiga jaramba la mwisho mwisho. Kwamba toto la Mudi atakavyokwenda wale kina Debora wale kesho wanakanyaga kule. Nimekwambia mtoto wa Mudi kwenye mechi ile kesho achomoki kaka. Na waomba marefari kesho wawe fair. Wakiwa fair, mtoto wa Mudi anakula nne kama za leo nilizomdukunua huyu kata nani Kagera.
Mbele ya Tabora.
Nimekwambia hivi Tabora wako vizuri. Yaani hata ukienda kwenye pichi Tabora na watoto wa Mudi, Tabora yuko vizuri kaka. Mtoto wa Mudi ana mambo mawili tu mpira ukimshinda. Aiza kubwagia ukinyemba ama ziongezwe dakika 7, yani lozi mwando za marefari. Lakini mpira mguuni na Tabora ashukuru siku amenikuta mimi napitia kwenye tanuri la moto.
Na Tabora na wewe vipi? Na wewe?
Sasa Tabora ukitaka kujua alinivizia mimi napitia tanuri la moto.
Achichimea.
Bana mzunguko wa pili si nipo nao.
Tunamfuata kwa.
Sasa Tabora atakwenda kukutana na Gusa achia tu tukamkande mtu. Eh bwana huyu jamani achali huyu nani huyu? Ramovic. Ramovic hii mashine kutoka Ujerumani inasaga na kukoboa. Kama unaona sasa hivi kila uwanjani kila anayekuja tunamsaga na kukoboa. Leo tumetoka hapa mnaita si KMC Mwenge, lakini mimi nauita Jangwani 5 Square. Hey, uwanja sasa hivi unaitwa Jangwani 5 Square. Kwa hiyo tunatoka hapa tunakwenda kuangalia wale wahuni kesho. Ila Jumatano tunakuja hapa hapa nikiwa na shuka langu kwamba baridi ni kali sana. Ndio maana vile vitoto vilikuwa vinabweka, oh baridi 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 baridi. Sasa naambia mkacheze mnakochezaga eh. Hatuchezi na watoto baba, baridi kali. Hebu nifunikeni shuka. Baridi kali sana huku juu.